Zaidi ya wanafunzi 900,000 walianza rasmi mtihani wao wa KCSE hapo jana, ikiwa ni tukio la kihistoria kwa kundi la tatu mwishoni kuandika mtihani huo chini ya mfumo wa 844. Mtihani huu unafanyika chini ya uangalizi mkali wa serikali na wadau wa elimu ambao wanatumia teknolojia kuhakikisha hakuna wizi wa mtihani unaojitokeza. Mwanahabari wetu Frida Okachi na taarifa hii kwa kina.
Hafla ya kufungua konteina la mitihani ya kitaifa ya kidato cha 4 KCSE kote nchini ilifanyika katika eneo la Westlands, kaunti ya Nairobi, chini ya katibu wa elimu Julius Bitok. Zoezi hilo liliwahusisha wanafunzi 996,000 ambao ni kundi la tatu na la mwisho chini ya mfumo wa 844. Mkurugenzi mkuu wa baraza la mitihani nchini KNEC amesema kuwa wanafanya jaribio la mfumo mpya wa Smart Padlock ulioanzishwa ili kudhibiti wizi na ufujaji wa mitihani.
These smart padlocks are meant to help us so that from KNEC we are able to see exactly what time the container is opened and exactly what time the container is locked.
Wizara ya Elimu itatoa mafunzo kwa maafisa wa elimu kwenye kaunti ndogo ili kuhakikisha ndio wanaohusika na konteina 251 kote nchini.
And they have been trained today on how to use this padlock from today. And we will be going around the country in all the other 250 containers.
Kaunti ya Laikipia, jumla ya wanafunzi 11,094 wanatarajiwa kufanya mtihani huo wa kitaifa mwaka huu. Mkurugenzi wa elimu wa kaunti hiyo amesema maandalizi yote yako katika kiwango cha juu kuhakikisha mitihani inafanyika bila changamoto.
But today we started across all the schools for KCSE. It has rained, yes, but we had made proper arrangements for vehicles, transportation, and also supervisors and invigilators had already been allocated for each center. And therefore we expect smooth exam administration across the county.
Aliongeza kuwa mwanafunzi mmoja kutoka eneo la Laikipia Kaskazini alijifungua na ataendelea kufanya mtihani wake akiwa hospitalini.
A girl that gave birth and she had some complications. She's in Nanyuki level 5 hospital. So that is where she's taking her exams, and the exam is coming from Laikipia East.
Kaunti ya Homa Bay, serikali pia inafuatilia kwa ukaribu zoezi hilo kwa shule ambazo zilitajwa kujihusisha na udanganyifu mwaka jana, kuhakikisha mwaka huu hakuna anayekiuka sheria ya mitihani.
The regulations require that all the phones for all the officers that are undertaking the examinations be put under lock and key, and the key is supposed to be kept with the supervisor.
Baadhi ya wanafunzi walianza kufanya mtihani wa KCSE Oktoba 21 huku mtihani rasmi ukianza hapo jana. Matokeo ya utulivu na nidhamu yanatarajiwa kote nchini huku taifa likiendelea kushuhudia mabadiliko ya kihistoria katika mfumo wa elimu. Frida Okachi, NTV.